Makambi mtaa wa Matai 2022. Makambi mtaa wa Matai 2022. Bwana Yesu asifiwe. Katika masaa haya ya mchana tunakwenda kupata tafakari. Kumbuka katika makambi haya maandiko yamesema watafanya sikukuu ya vibanda kwa muda wa siku ngapi? Siku 7, na kila siku na waje na sadaka ya shukurani. Haleluya! Hebu nione mikono ya watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya ibada ya sadaka ya shukurani. Mikono ya watu waliojiandaa kwa ajili ya sadaka ya shukurani. Sieleweki. Au niongee kifipa? Mbona sasa mnajadili tena? Imekuwa darasa la lesoni. Maandiko yanasema waje na sadaka ya shukurani. Wapendwa, sadaka ya shukurani kwa mujibu wa maandiko matakatifu ndilo tendo la ibada. Tendo la ibada ni kumpatia Bwana sifa, ni kumpatia Bwana heshima. Na katika makambi haya kila siku tutakuwa tunaanza na ibada ya toba na msamaha. Kila mmoja aombe msamaha kwa Bwana. Makambi haya na yageuke kuwa makambi ya upatanisho. Hatuwezi tukapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa dhambi haijakoma katika maisha. Hatuwezi tukapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa hatujafanya maungamo ya kweli. Fikira moja tu hurejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa ni kuone karibu. Kamilisha, tusimame. Kamilisha Yesu kuamini kwangu, nikifika mwisho wangu nikuone karibu, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa nikuone karibu. Tukiwa tumesimama, kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 fungu la 15 ndilo litakuwa fungu letu la tafakari kabla hatujaenda kuomba maombi ya toba na msamaha. Tutakuwa tukiomba msamaha, tutakuwa tukiomba toba, tutakuwa tukimlilia Bwana atutakase. Haiwezekani tukapokea nguvu ikiwa bado hatujaona haja ya kutakaswa. Dhambi na mazoea mabaya yakome, hayawezi yakakoma bila maombi. Waebrania 13 fungu la 15, neno la Bwana linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamalo jina lake. Nitarudia, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Anatutaka katika makambi haya, makambi ambayo tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuenende. Anatutaka kwa njia yake yeye tumpe sadaka ya sifa, tumpe dhabihu ya sifa daima. Ibada inaambatana na dhabihu au matoleo. Kumbe toleo la kwanza ni sifa. Hata kama hauna hela mkononi, hauna kitu mkononi, mpe sifa Bwana kwa ulinzi wake. Haleluya. Amekulinda toka mwaka jana mpaka mwaka huu, anastahili sifa. Nimekuja na gari ya New Force. Lakini kama ulisikia taarifa ya habari, gari ya New Force hiyo hiyo wiki iliyopita ilipata ajali kule Morogoro. Walitangaza ya kwamba amekufa mtu mmoja. Lakini bado ndilo basi ambalo mimi pia nilipanda wakati nakuja huku. Na nimefika salama. Hivi ni kwamba ujanja wangu au dereva huyu alikuwa bora kuliko yule? Ni ulinzi. Ni Mungu ndiye aliyeona Pastor Kikiwa nifike salama. Tumpe sifa, haleluya. Yaani pale katika mtaa wenu, pale katika kijiji chenu, hebu angalia ni wangapi ambao wakati wanajifungua wamepoteza maisha. Wewe umejifungua mtoto uko salama. Ni mjanja sana wewe. Tumpe Bwana sifa, haleluya. Na ndio maana katika sikukuu za vibanda ambazo zipo kwa ajili ya kumtukuza Bwana kwa ulinzi wake, ni lazima tuje na sadaka ya shukrani. Na niwatangazie jioni tutakuwa na ibada ya matoleo ya sadaka ya shukrani. Utaangalia, nilikuwa nawaambia ndugu zangu wa kule Njombe, kama mafanikio yako yametokana na mitambiko, usilete sadaka ya shukurani hapa. Peleka kule ambako ulipewa uwezo wa kufanikiwa. Lakini kama wewe unaamini ya kuwa ni Mungu ndio maana leo uko hai, ni Mungu ndio maana maisha yako bado unafanikiwa, umevuna ndio, lakini una afya ndio, hesabu baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jioni njoo na sadaka, iwe ni magunia ya mahindi leta, iwe ni kuku leta, iwe ni ng'ombe leta. Unajua makambi ya Chapwa na makambi ya mtaa wa Kipande na makambi sasa hivi ni makambi kadhaa, watu wameleta ng'ombe. Ng'ombe. Kambi la Chapwa ng'ombe zimetolewa 2, mbuzi, kuku, wametoa mabati, wametoa ni vitu vingi. Nikiangalia nasema kwa hakika wamemtambua Mungu ambaye ndiye mlinzi. Haleluya. Yaani gunia za mahindi 18. Gunia za mahindi 10 na ngapi? Na 8. Lakini walitoa keshi milioni 3. Keshi. Na ni kambi la makanisa haya. Kanisa moja lina watu 150, kanisa jingine lina watu 60. 150 jumlisha watu wangapi? 60. Ni watu wangapi hao? 210. Wametoa simu kama sadaka ya kambi. Haleluya. Wametoa nguo kama sadaka ya kambi. Natamani katika masaa ya mchana, elewa ya kwamba unapotoa unabarikiwa. Haleluya. Baraka za Bwana zipo katika ukarimu wetu. Anasema kwa njia yake yeye tumpe Bwana dhabihu ya sifa daima. Na anasema ndiyo midomo iliungamalo jina lake, midomo yetu iungame, itamke jina lake, iombe msamaha kwa makosa na dhambi za mwaka mzima. Fanya ibada ya toba na msamaha. Bwana yuko tayari kutusamehe. Haleluya. Haijalishi ni dhambi ya namna gani, makambi haya yapo ili mimi na wewe tutakaswe.
Baada ya kusema haya, kila mmoja tafuta sehemu, piga magoti. Mwambie Bwana dhambi gani ambayo unamuomba kusamehe. Kuwa makini, usimwambie Mungu nisamehe, nina dhambi nyingi. Wewe sio shetani. Shetani ndio ana dhambi nini? Nyingi. Wewe unaza kwako chache tu. Mwenye nyingi ni nani? Fanya maungamo. Bwana yuko tayari. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante sana kwa sababu ya upendo wako. Tunakuja mbele zako tukiomba msamaha kwa dhambi na makosa tuliyokutendea. Kristo, tutakase. Kila mmoja wetu ametamka, kila mmoja wetu ametaja dhambi yake mbele zako. Wewe uliye kimbilio letu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, wewe ndiye ambaye leo tumekuja mbele zako ili utusafishe. Baba, pokea maungamo yetu. Baba, pokea toba yetu. Baba, tutangazie msamaha. Na unapotangazia msamaha, Kristo, ninakusihi tupatie nguvu ya kushinda dhambi. Inawezekana tumesumbuliwa na uzinzi. Inawezekana tumesumbuliwa na wizi wa zaka na sadaka. Inawezekana tumesumbuliwa na uchonganishi, uzushi, faraka, fitina. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kila mmoja wetu tuokoe katika makambi haya, kwa sababu tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hafanyi kikao na mwenye dhambi. Baba, umesema hata dhambi zetu zijapokuwa nyekundu utatusafisha. Tusafishe katika masaa haya, tuwe safi kama theluji. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina. Mchana wa leo tutakuwa na tafakari kabla tujaenda kupata chakula cha kimwili. Kumbuka moto wetu unasema nitakwenda kwa nguvu za nani? Na fungu letu kuu hakikisha unalikalili, linasema lakini mtapokea akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Ina maana kazi ya makambi ya mwaka 2022 ni kututaka tutafute nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukishaipata hiyo nguvu tuwe mashahidi wa nani? Yaani maana yake tukatangaze habari za Yesu, tukapeleke ujumbe wa malaika watatu, ujumbe unaoandaa watu kwa ajili ya umilele. Ndiyo kazi ambayo Bwana ametutuma. Panapo majira yale yale, panapo majira yale yale, ndilo somo letu la leo. Wapendwa, tunakwenda kuwaona watumishi wa Bwana, mitume wale ambao Bwana aliwakabidhi kazi. Kumbuka tayari Yesu amekufa. Yeye aliyekuwa nao walipokuwa na njaa alifanya muujiza, wakala samaki, wakala mikate.
Wakati mtumbwi ukisumbuliwa ndani ya maji, Yesu alitokea akitembea juu ya maji, akatuliza dhoruba. Haleluya. Sasa amekufa, hayupo. Amewaambia msitoke hata mtakapopokea nguvu. Maandiko yanaonyesha wazi, kitabu cha Matendo sura ile ya pili fungu la kwanza na la pili, Mungu alishusha nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na mara baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu kushuka, ndipo mitume wakaanza kuondoka na kutangaza habari njema na kutangaza ya kuwa Yesu amefufuka.